Juu ya ile imani uliyoikiri ya kwamba mimi ni Masihi wa Mungu, juu ya hilo nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo kutokana na hilo, kulingana na ufahamu wangu, kulingana na ile imani Petero aliyokuwa nayo juu ya Bwana Yesu, wanielewa? Kulingana na imani aliyokuwa nayo Petero juu ya Bwana Yesu ambayo ameitamka, na kisha Bwana Yesu anamwambia, kutamka kwako wewe si kwa akili na ufahamu wako, umefunguliwa mbingu ukaelewa hili. Juu ya imani hiyo mimi nitakuwa na watu wenye imani hiyo, na watu hao ndio watakuwa kanisa langu, na milango ya kuzimu daima hayatawatikisa.
Ushamaliza.
Nimemaliza.
Nani kaleta Ukristo duniani?
Baba, nimekuambia na narudia tena, Ukristo si dini ambayo ililetwa, ni imani, na mwenye imani hii ni mmoja, Yesu.
Nani?
Sasa alipokuwa yuaja yeye kulikuwa na dini, kwa hivyo hakuna vile angeleta dini yeye.
Hebu pole pole. Kabla Yesu kuja kulikuwa dini gani?
Uibrania au Uyahudi nini inaitwa Judaism kizungu.
Judaism.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu alipokuja aliunga mkono Judaism ama kaanzisha ya kwake?
Nani alikuja kutegua mambo ambayo Judaism ilikuwa ndio dini ambayo wakati huo, maana neno dini ni njia tu, kwa hiyo maneno mazuri ambayo yanatuelekeza kwa Mungu.
Yesu. Hebu sikia swali.
Sasa wakati sikiza basi, sasa
Sikia swali kabla ya kujibu. Yesu alikuta dini. Swali, aliunga mkono hiyo dini ama kaanzisha ya kwake?
nimekuambia na narudia tena ndugu yangu, wakati ninapoongea nisikize na unisikize kwa makini. Hajaleta dini Bwana Yesu. Sasa unaposema ameanzisha, anzisha nini?
Kwa hivyo Yesu aliunga mkono.
Ukristo brother, ndugu yangu nielewe, Ukristo ni imani.
Swali, Ukristo ni imani. Hiyo maneno umetoa wapi kwamba Ukristo ni imani?
Mwalimu anasema Yesu hajaleta dini.
Now.
Asiyekuwa na dini ni mtu aina gani?
Sasa wewe unaposema hivyo ndio tuarudi kwa hilo swala la dini. Maana tunaporudi kwa swala la dini leo hii, wewe Muislamu umeshikilia kwamba dini yangu ya pekee Uislamu, dini zote. Wako wanawake hapa wanatembea na mabuibui yako kule, hizo ni hizo ni dini.
Nimekuelewa. Kwa hivyo hebu pole pole. Kwa hivyo hebu pole pole. Tatizo lako ni moja.
Nipe tatizo lako.
Shida yako ni moja.
Nipe.
Nishakwambia tuzungumzie Uislamu, Ukristo. Wewe zungumzia Waislamu na Wakristo. Ambaye listen.
Ukisema hivyo,
Wakristo ni binadamu, hakuna binadamu aliyekamilika. Waislamu ni watu, hakuna waliokamilika. Tunazungumzia je, Ukristo ni dini kweli? Uislamu ni dini kweli? Ili mfuasi au ako sahihi.
ndo mimi na mimi nilikuwa nakwambia hivi ndugu yangu, tukifuatilizia tuache mbwembwe nyingi. Uislamu mtu mpole, mnyenyekevu, mwenye kufuata amri za Mungu.
Unaona umerudi pale pale.
Kwa na huo huyo Mkristo.
Umerudi pale pale. Wacha angalia, wachana watu. Wacha Waislamu, wachana na watu. Nazungumzia Uislamu na Ukristo. Hizi mbili.
Kwani Uislamu si ni mtu apate?
Jamani, si kweli.
Wauleta wanyama.
Uislamu dini, Ukristo dini.
Ukristo si dini. Unaposema dini ndio Ukristo.
Eh?
Unapotaja neno Ukristo ndio dini. Ukristo si dini.
Na kweli yako mpatie mic. 1:16 Mathayo. Kweli yako na kuunga mkono.
Hey,
Waislamu tungekuja hapa tuseme Ukristo sio dini, hawa wangesema tumekuja kuingilia. Lakini leo tunafurahi Mkristo anathibitisha Ukristo sio dini, na sisi Waislamu tunawaunga mkono kwamba hiyo sio dini, tafuteni dini.
sio dini.
Soma andiko
Hey, 16
1:16 Mathayo.
1:16 1:16 Mathayo inasema
Hey, nene furahi leo Mkristo athibitisha mbele ya Waislamu kwamba Ukristo sio dini. Tungesema hayo maneno ingekuwa sina wabaya. Soma andiko.
inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Naam. Aha. Asante. Aha. Hey. Mpe maiki.
Anayo.
Kumbe Mariamu alimzaa Yesu. Yesu aitwaye nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
ya Yesu.
Sio nini?
Ndugu yangu, mbona unataka nyuma? Nimekuambia sasa unanipruvia tena kitu ambacho ni mimi nimekuambia.
Mpe maiki huyo. Waislamu takbir. Timotheo 6:20
Timotheo wangapi baba?
wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
Sasa sikia maajabu mengine hapo sasa. Twende. Aha.
9:20 6:20 inasema, ee Timotheo,
6:20. Inasemaje? Nini? Ewe Timotheo,
ilinde hiyo amana
ilinde Hiyo amana na ujiepushe, ndiyo
Ujiepushe, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
ujiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini,
yasiyo na maana.
yasiyokuwa. Kwa hivyo maneno ambayo si ya dini kwa mujibu wa Biblia haina maana. Maneno ya dini iko na maana. Sasa wewe dini hauna, ina maana maneno yako yote kwa mujibu wa Biblia haina maana. Mama
Anayo
Brother, hatuko hapa kuchukua point kutoka kwa watu. Tuko hapa tuelimishane.
tunafundishana.
Sasa wewe ungeniuliza ni kwa nini nimesema hivyo. Maana nafikiri point yangu iko clear. Wakati ninaposema Ukristo si dini, point yangu iko clear. Wanaelewa? Point yangu iko clear.
Tatizo lako nimekuelewa.
Kwa sababu nimekuambia wakati Bwana nisikize.
Nimekuelewa sana.
Sasa wanielewa vipi na sijasema?
Kwa sababu wewe unatumia akili angalia kidogo.
Wao watakatubishane nayo hapa, tuja kuja kubishana.
Unatumia akili yako sana kuliko maandiko ya Mungu.
Kwa nini inavyosemeka?
Wataka mimi niamini vile unavyofikiria wewe, sio vile Biblia inavyoandikwa,
Ni nani hapa hajui ya kwamba Bwana Yesu akizaliwa dini ilikuwepo? Nani hapa hajui?
ambayo dini ya upotofu. Tukubaliane, kwa mujibu wa Uislamu, Yesu hakufuata Uyahudi, na kabla Yesu kuja kulikuwa na Uislamu, na alipokuja Yesu alifuata Uislamu, sio Kristo.
Muulize Mkristo mwingine.
Ukristo ni dini iliyokuja baadaye miaka 14 na Mtume Paulo, sio Yesu.
Sasa hiyo ndio unayosema.
Ndio Biblia.
Hayo ni wewe unayasema.
Niko na ushahidi kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu.
Hayo ni wewe unayasema. Mimi nakwambia hivi ndugu yangu, usikiza.
Niko na ushahidi kwamba Yesu alikuwa ni Muislamu kwa mujibu wa Biblia.
Sasa nataka nikuulize swali.
Uliza
Pige kelele nyingi, tuulizane kitu ambacho kinaeleweka.
kabisa, lakini usitumie akili zako.
Sawa? Unasema, unaniambia ya kwamba kabla Yesu akuje mara ulikuwa ni Uislamu, kulikuwa na dini, sio Judaism, ulikuwa ni Uislamu. Kiongozi wa hiyo dini alikuwa ni nani?
Kiongozi wa
Kwa hiyo dini alikuwa anaitwa nani?
hiyo dini ambayo Yesu alikuta, ambayo ni Uislamu.
Alikuwa anaitwa nani?
vyovyote.
Tukubaliane kwanza, kiongozi wa hiyo dini ambayo ni Uislamu alikupatia mic.
Hasira ndugu yangu, tunafundishana, wewe unakasirika.
Mpaka ijulikane, ijulikane kwanza.
Mpe mic, tukubaliane kwanza.
Sikiza, ndio nakwambia wewe uko after tuchukue points.
Hiyo
Mimi siko after points.
uko mbali sana.
Nataka unielimishe.
Uko mbali sana kuelewa Biblia.
Sikiza, nataka unielimishe mimi.
Sikize mdala wa pili.
Eti niko mbali kuelewa hii Biblia.
Huyo huyo yuko hivyo huyo.
Nataka unifundishe. Basi kwa hiyo Biblia ndiyo sielewi.
Yule ya mambo yani hata mwisho atafika
Uko
Ningependa
wakati
mbali sana.
unifundishe kwa hiyo Biblia.
haamini hiyo Biblia.
Uko mbali sana.
Sasa umepoteza muda naye.
Kwanza kuuliza swali na ulijibu, yani watu walielewe.
Unaona, afadhali huyo mgeni huyo. Afadhali huyo mgeni.
Mimi nimekuuliza swali moja tu dhahiri. Umeniambia ya kwamba kabla Bwana Yesu aje kulikuwa na dini na kulikuwa dini ya Kiislamu, si ndio?
Dini ilikuwepo kabisa.
Sasa leo hii kuna viongozi wa hizi dini, sawa?
Aha.
Kiongozi wa dini ya Kiislamu era hiyo alikuwa anaitwa nani?
Ala.
Safi.
Swali nzuri tu. Kiongozi wakati huu alikuwa ni nani? Kabla Yesu kuja kulikuwa na mwingine kabla yake ambaye ni kiongozi, aitwa Musa. Alikuwa ni kiongozi. Musa alipokuja akakuja Yesu akawa ni kiongozi. Quran sura ya 10 aya yake ni ya 84. Twende.
10:84 Qur'ani inasema,
Twende, kabla Yesu alikuja kuna kiongozi alikuwa mbele. Twende.
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake inasema kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje?
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
Na Musa akasema, enyi watu wangu, because mimi ndio kiongozi.
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye.
Ndio. Basi mtegemeeni Mungu kama nyinyi.
Kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Mpatie maiki.
Anayo
Kiongozi anaambia watu wawe nani?
Nasema kiongozi anaambia huyo kiongozi unayesema ni Musa, sawa?
Ni Musa. Ndio.
Na kulingana na hapa nilikuwa nimekaa hapa, nilisikia kauli ya kwamba vitabu vilivyotangulia vitabu viwili, Taurati, Injili.
Na Injili na kuna Zaburi pia.
Taratibu ndugu yangu, twende taratibu, sawa? Vitabu viwili vilivyokuwa ambavyo kulingana na ndugu Mabao
Naam.
na ni ukweli, vitabu vilikuwa ni viwili, vilikuwa vije visafishwe. Qurani itakapotupatia tupatie kitu kisafi, sawa?
Naam.
Sasa wewe unanipeleka kwa Taurati, Taurati na Injili, Taurati na Injili. Musa alikuwa ni wa
Torati.
Taurati, Sawa.
Naam.
Ukitoka Taurati,
Yaani hayumo kabisa huyu.
Unakuja Injili.
ukitoka Taurati kabla uje kufika kwa Injili, kuna mitume hakuna?
Naam. Katikati hakuna. Between Jesus and Moses, katikati hakuna mtume mwingine.
Saburi, Zaburi.
Hakuna kabisa.